Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba Hezbollah na Israeli, mzozo ambao Israeli inakabiliwa na adui mwenye silaha pamoja na hasira nzito. Viongozi wa Israeli wamefurahishwa na hatua za mashambulizi dhidi ya Hezbollah ambayo yalianza kwa mlipuko wa pagers pamoja na redio za upepo na baadaye kuhamia kwenye mashambulizi makubwa ya anga. Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant anakuambia hakusita kabisa kusifu mashambulizi ya anga ya Jumatatu iliyopita, akisema kwamba operation ya leo ilikuwa ni kamilifu. Hii ilikuwa ni wiki mbaya zaidi kwa Hezbollah tangu kuanzishwa kwake na matokeo ambayo yanajionyesha yenyewe. Gallant amesema mashambulizi hayo ya anga yaliharibu maelfu ya roketi ambazo zingeweza kuwaua raia wa Israeli, huku mamlaka za Lebanoni zikisema Israeli iliua zaidi ya watu 550 wakiwemo watoto 50 wakati wa operesheni ya kijeshi. Idadi hii ni sawa na nusu ya idadi ya watu ambao waliuawa nchini Lebanoni wakati wa vita vya mwezi mzima kati ya Israeli pamoja na Hezbollah mwaka wa 2006. Israeli inaamini kuwa shambulio hilo kali litalazimisha Hezbollah kufanya makabiliano na kumlazimisha kiongozi wa chama hicho Hassani Nasrallah pamoja na washirika wake pamoja na wafuasi wake katika nchi ya Irani kulipa gharama kubwa ya vita na kukiri kwamba upinzani wa Hezbollah una madhara makubwa sana. Wanasiasa pamoja na wanajeshi, majenerali wa Israeli wanahitaji ushindi. Wanasema baada ya karibu mwaka mmoja wa vita, Gaza ni mahali ambapo kumekuwa ni pagumu kukomboa. Wapiganaji wa Hamas bado wanaibuka kutoka kwenye mahandaki pamoja na vifusi ili kuwalenga wanajeshi wa Israeli na bado wanashikilia mateka wa Israeli. Hamas ilishangaza Israeli mwezi Oktoba mwaka jana, lakini Waisraeli hawakuona Hamas kama ni tishio kubwa, na hilo lilikuwa ni matokeo mabaya. Nchini Lebanoni hali ni tofauti. Jeshi la Israeli pamoja na shirika la ujasusi la Mossad walikuwa wakipanga vita dhidi ya Hezbollah tangu vita vya mwisho kabisa vilivyomalizika mwaka wa 2006. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu anaamini kwamba mashambulizi ya sasa yanapiga hatua kubwa kuelekea katika lengo lake la kubadili uwiano pamoja na mamlaka mbalimbali za Hezbollah. Netanyahu anataka kuzuia Hezbollah kurusha roketi katika mpaka na kuingia Israeli, wakati jeshi la Israeli linasema kwamba mpango huo unalenga kulilazimisha kundi la Hezbollah kurudi nyuma mbali na mpaka na kuharibu vituo vyake vya kijeshi ambavyo vinatishia Israeli. Wiki iliyopita nchini Lebanoni kumekuwa na sura ya vita sawa na vile vya Gaza, huku Israeli ikitoa onyo kwa raia kama ilivyo katika ukanda wa Gaza kuondoka kwenye maeneo ambayo yanakaribia kushambuliwa na kulilaumu kundi la Hezbollah kama ilivyo kwa Hamas kwa kuwatumia raia kama ni ngao ya binadamu. Wanasema baadhi ya wapiganaji pamoja na maadui wa Israeli wanasema kwamba maonyo hayo hayakuwa ya wazi na hayakuzipa familia muda wa kutosha kabisa kuyahama makazi yao, na sheria za vita zinahitaji ulinzi wa raia na kuzuia matumizi ya nguvu ya jumla pamoja na yasiyo ya kawaida. Baadhi ya mashambulizi ya Hezbollah dhidi ya Israeli yamelenga maeneo ya raia kinyume na sheria pamoja na ulinzi wa raia pamoja na jeshi la Israeli. Israeli pamoja na washirika wake wakuu wa magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani na Uingereza wanaliorodhesha kundi la Hezbollah kama ni kundi la kigaidi. Israeli inasisitiza kuwa jeshi lake linazingatia maadili ya vita na kuheshimu sheria, lakini serikali nyingi duniani kote zimelaani mwenendo wake huko Gaza, na vita vipya vya mpakani vitaongeza mjadala juu ya mwenendo wa Israeli. Tukiangalia mlipuko wa hivi karibuni wa pagers pamoja na redio za upepo, Israeli inasema kwamba shambulio hilo lililenga wanajeshi wa Hezbollah ambao walikuwa na vifaa hivyo. Afisa wa Israeli aliambia BBC kwa masharti ya kutokutajwa majina, lakini haikuweza kujua ni wapi vifaa hivyo vililipuliwa. Viliwajeruhi na kuwaua raia pamoja na watoto majumbani, madukani pamoja na maeneo mengine ya umma. Mawakili wakuu wanasema kwamba hii inathibitisha kabisa kuwa Israeli ilikuwa inatumia nguvu nyingi bila kutofautisha kati ya wapiganaji pamoja na raia na ukiukwaji wa sheria wa vita.
Mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah yalianza miaka 80, lakini vita vya sasa vya mpakani vimeanza siku moja tu baada ya Hamas kuishambulia Israeli mnamo Oktoba 7, wakati Hassani alipoamuru watu wake kuanza mashambulizi ya mpakani kila siku kuwaunga mkono Hamas. Hii ilisababisha kuzingira kwa vikosi vya Israeli na kuwalazimisha watu takriban 60,000 katika mji wa mpakani kuondoka majumbani mwao katika upande wa Israeli. Baadhi ya kauli katika vyombo vya habari vya Israeli vimelinganisha athari za mashambulizi ya anga dhidi ya uwezo wa Hezbollah pamoja na vita vya kushtukiza ambavyo Israeli imeanzisha dhidi ya Misri mnamo Juni mwaka 1967, wakati Israeli ilifanya uvamizi maarufu ambao uliharibu jeshi la anga la Misri wakati ndege zake zilikuwa zimejipanga ardhini. Katika siku sita zilizofuata, Israeli ilishinda Misri, Syria pamoja na Jordan. Pamoja na ushindi huo umechangia mgogoro wa sasa, huku Israeli ikiutwaa ukingo wa Magharibi ikiwa ni pamoja na Jerusalem Mashariki katika ukanda wa Gaza pamoja na milima ya Golan. Hata hivyo, kauli hizo zinapingwa na baadhi wanaosema kwamba matukio hayo hayawezi kulinganishwa, kwani Lebanoni pamoja na vita dhidi ya Hezbollah ni vitu viwili tofauti. Israeli imekumbwa na pigo kubwa, lakini hadi hivi sasa haijazuia uwezo wa Hezbollah kuilenga Israeli. Wanasema vita vya awali vya Israeli pamoja na Hezbollah vilikuwa na vya kuvutia kabisa, kamwe havikusababisha ushindi pamoja na maamuzi katika upande wowote, na vita hivi vinaweza kuendelea katika mtindo huo huo. Shambulio la Israeli limetokana na dhana kwamba Hezbollah itaanguka wakati fulani, kuondoka kwenye mpaka na kuacha kuishambulia Israeli. Waangalizi wengi wa Hezbollah wanaamini kuwa haitatokea na wala haitakoma, kwa kuzingatia kuwa anakuambia kuzipiga Israeli ndiyo sababu kuu ya uwepo wa Hezbollah. Hii inamaanisha kuwa Israeli ambayo haikubali kushindwa italazimika kuongeza vita zaidi ikiwa Hezbollah itaendelea kutishia kaskazini mwa Israeli na kulifanya kuwa ni eneo hatari sana kwa raia wa Israeli ambao hawawezi kurudi nyumbani. Israeli italazimika kuamua juu ya mashambulizi ya ardhini, labda kuchukua udhibiti wa ukanda wa mpaka ili kutumia au kutumika kama ni eneo la amani. Israeli iliwahi kuivamia Lebanoni mwaka 82. Vikosi vyake vilivamia Beiruti katika jaribio la kuzuia uvamizi wa Wapalestina dhidi ya Israeli, lakini walilazimika kurudi nyuma kutokana na hasira za ndani pamoja na nje. Baada ya vikosi vya Israeli kuchukua udhibiti katika eneo la Beirut, washirika wake walifanya mauaji dhidi ya raia wa Palestina katika kambi za wakimbizi za Sabra pamoja na Shatila mjini Beiruti. Majenerali wa Israeli wa leo walikuwa ni maafisa vijana ambao walipigana vita vya umwagaji damu dhidi ya Hezbollah.